Michezoni ni kuwa timu ya Kuwinda 1 FC kutoka Karen iliilaza Undugu Family ya Kibera 1-0 katika mechi ya ufunguzi ya kombe la Lang'ata Abas Super Cup iliyochezwa leo alasiri katika uwanja wa Magereza Nairobi Magharibi. Bao hilo la pekee lilifungwa na Samuel Wekesa kunako dakika ya 60. Katika mechi zingine zilizochezwa leo, Jua Kali ya South C iliandikisha ushindi wa mabao 2 bila jibu dhidi ya Prisons, nao 3 West wakaambulia sare ya bao 1-1 na Nairobi West Combine. Jua Kali Makadara iliitandika Soweto Seals mabao 3-1. Timu 40 kutoka wadi 5 za eneo bunge la Lang'ata zinashiriki mashindano hayo, ambapo mshindi ataponyoka na basi, huku timu itakayomaliza katika nafasi ya pili ikiadhibiwa matatu.
Game ya leo imekuwa fiti. Imekuwa fiti juu Undugu Family pia wako na game. Ili grao yao wana train Yanga. Tumeweza kupata bao moja dakika ya 60. Tunashukuru God. So pia sisi tunasema ikiendelea hivi tunaendelea tuki aim hiyo basi ya bus tournament.
Have 40 teams drawn all over the 5 wards of Lang'ata constituency. We have teams across Lang'ata constituency from South C ward all the way to Karen ward and in between Mugumoini, High Rise, Nairobi West. So some of the teams that are taking part include Nairobi Prison that takes part in FKF Division 2 League, South Sea Rangers, Bomas of Kenya, which takes part in the Nairobi West Regional League, Kuwinda, Kuwinda 1. We have a host of teams, so many teams, league teams and non-league teams. So it's a combination of teams across board.
Na theme ya hii tournament ni in memory of the late Honorable Raila Amolo Odinga. So theme ya hii tournament ni kumkumbuka Raila venye alikuwa shujaa, ndio maana Honorable Abbas akaamua kuja na this type of a tournament ambayo number one walks away with 33 seater minibus, number 2 14 seater matatu, number 3 saloon car. Alafu each participating team walks away with 50,000 Kenya.